Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tuko ndani ya mwendelezo wa darasa zetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini shukrani ziende za dhati kabisa kwa wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu kwa ukaribu, fajazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah. Lakini ikiwa ni mara ya kwanza unakutana na video zetu hizi, basi tunakuomba uweze kusubscribe biidhnillah, ili uendelee kupata kila mapya tutakayokuwekea ili uweze kufaidika biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, ndugu zangu wapendwa watazamaji, sabata ayyam yazula anka almarad wal alam walau kana min sinin, kwa muda wa siku 7 yataondoka maradhi katika mwili wako, lakini pia na maumivu katika kiwiliwili chako. Walau kana min sinina, hata kama maumivu hayo na maradhi hayo yalikuwa yamekaa kwa muda mrefu, kwa miaka kadhaa. Biayatin ala alma, kwa kutumia aya ambazo nitakuelekeza ukazisomea kwenye maji na ukatumia maji hayo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukuondoshea maradhi yako, atakwenda kuondoshea maumivu yako katika kiwiliwili chako kwa muda wa siku 7 biidhnillahi tabaraka wa taala. Man qaraa hadhihi alayat, yule atakayesoma aya hizi ala almaa, kwenye maji, yani akasomea aya hizo kwenye maji, washariba, na akayanywa yale maji, zala anhu kulla maradhin wa alamin fil jasadi, yataondoka maradhi yake na yale maumivu katika kiwiliwili chake. Ni aya gani hizo ambazo watakiwa kuzisoma ndugu yangu mpendwa mtazamaji? Kwanza ni Fatihatul Kitab. Utasoma Fatihatul Kitab, maana alhamdu, utaisoma alhamdu kwenye maji, ala kub min alma. Utaisomea Suratul Fatiha kwenye maji, utaisomea kwenye maji saba marati, mara saba. Suratul Fatiha utaisoma mara saba, na baada ya hapo taqra thalatha ayati min surati Shuara, utasoma aya tatu zipo katika suratu Shuara, aya nambari 78, 79 na 80. Aya nambari 78, 79 na aya nambari 80 suratu Shuara zinazosema baada audhu billahi minash shaitani rajim, alladhi khalaqani fahuwa yahdin walladhi huwa yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu fahuwa yashfin. Na baada ya hapo, wal aya min surati al-Isra, utasoma aya katika suratu Isra aya nambari 82 inayosema wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Aya hizi utazisoma mara saba saba, yani hizo aya tatu katika suratu Shuara utazisoma mara saba kwenye maji, utazisomea kwenye maji mara saba. Lakini pia na hii aya ya suratu Isra aya nambari 82 pia utaisoma mara saba. Na baada ya hapo, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, utakuwa umemaliza kisomo chako hicho, na haya maji sasa utayatumia kwa kunywa asubuhi kabla hujala kitu chochote, kabla hujaweka kitu chochote tumboni, basi maji haya yawe ndiyo ya kwanza na ya mwanzo kabisa kuyanywa ile wakati wa asubuhi. Fanya hivyo kila siku kwa muda wa siku 7, basi utaniambia kama tena utasikia maumivu, kama utakuwa na maradhi tena, Allah subhanahu wa ta'ala atakuondolea biidhnihi, innahu jawadun karim. Tuichukue ndugu zangu, lakini pia tusisahau kushare na wengine nao waweze kupata faida biidhnillahi tabaraka wa taala. Allahu a'lam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.